Aende alaye na jini au ulaye na maiti. Jamani, ile pale inakuwa sio maiti. Ile pale inakuwa ni pesa. Yaani ni mtego tu, nataka jini likuone, je, wewe ni jasiri? Kwa hiyo ninavyo ukija kwangu nikwambia King Cobra, nenda kalaye kaburini. Nenda. Pastor Ezekiel nilimwambia hivi mara ya kwanza alipokuja. Pastor Ezekiel, nenda porini utakuta simba. Akaenda porini. Kwa hiyo ukilitii ukiweza, baada ya hapa kachinja, nikamwambia mpaka mchukue mfukie. Akamfukia. Rudi kesho. Mwakuta nini? Alikuta bilioni karibia 98.3. Kwa hiyo zile ni pesa tu. Kwa hiyo ukaambiwa lala na maiti Pastor Ezekiel shahidi ambao
Okay, bwana, karibu tena katika channel yetu hii pendwa kabisa. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification suni habari zetu kavyokuwa wana. Tupo na King Cobra. Bado tunaendelea, anatuelezea siri za Pastor Ezekiel Odero wa Kenya. Ulituambia Nairobi inateketea kulingana na mambo ambayo anafanya. Odero,
Nairobi inateketea kwa sababu Odero, Pastor Ezekiel Odero 2020 nilimuunganisha. Kenya inateketea kwa sababu Odero anatumia nguvu za masoni vibaya. Anakosea masharti. Unapokosea masharti, sababu yeye amekuja kuomba kategoria ya muujiza. Jamani, kategoria ya muujiza ni ngumu, lakini ni nyepesi kama endapo utazingatia. Kama ni mchungaji wa Kenya, mchungaji, sababu pia kabla ya hapo kuna manabii ambao mimi nimeunganisha hapa. Wako naona hapa kuna mchungaji ambaye wa kwanza ambaye nimeunganisha ni Pastor Ezekiel Odero. Nabii wa pili ambaye nimeunganisha ni huyu Nabii Owo ambaye alizaliwa Bondo, Goma, Kenya mwaka 66. Huyu alikuwa daktari, akaacha kazi, akanifuata mimi nikamuunganisha. Mwingine ambaye nimemuunganisha ni huyu Pastor Nabii Stefan Bushiri na mke wake ambaye ametoka Malawi 2015 akaenda South Africa. Na kule anafanya ukimwi, anafufua wafu, anafanya mje. Huyo kapitia kwenye mikono yangu mimi. Kwa hiyo kuna manabii watatu ambao nimeunganisha. Lakini Odero ndo nabii ambaye nilimpenda sana, nikamuunganisha sana, nikatumia nguvu nyingi, lakini anakosea masharti ambayo tunaambia afanye. Lakini kuna mwingine ambaye yuko Bongo hapa anatumia mafuta. Simtaji jina, mnamjua. Tumeingia mkataba. Tumeingia mkataba wa chama na majini juzi kati hapa. Kwa hiyo nguvu ambazo mnaona za Pastor Ezekiel ziko chini yangu mimi. Ukimwona Pastor Ezekiel anaishi, jua anaishi kwa dhamana mimi. Mimi ndo naamua afe au asife. Naamua aishi au asiishi. Na uwezo nikaamua Pastor Ezekiel akafa yeye na familia yake. Lakini mkae mkijua Pastor Ezekiel mimi naweza kumkejeli, natoa siri za chama ambazo anakosea kwa sababu yuko chini ya mkono wangu. Nilishamlisha sumu, kidonge kibaya cha pilipili ambacho kila mwisho wa mwaka lazima aje kwangu anipigie magoti anitetemekee. Kwa hiyo bila kidonge lazima afe.
kweli dunia ina siri nzito. Bwana, wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soni habari zetu kwa wana. Tunaomba tuendelee sasa na mahojiano. Una relate na maneno ya Mungu. Unasema Ezekiel Odero. Twende kazi.
Mambo ya kuzingatia ambayo kwenye chama, ukija kwenye chama inabidi uyazingatie kama alivyozingatia Pastor Ezekiel Odero na mengine alikosea. Tuzungumzie jambo la tatu ambalo nataka kuzungumzia hapa ni kuhusu masharti. Jamani, kwa shetani kuna masharti. Upande wetu unaoambiwa si pata mali bila masharti, pata fedha bila masharti, waongo. Jamani, kwa shetani kuna masharti ambako kama hutaki masharti naenda kwa Mungu.
Mimi naweza nikasema kweli unaweza ukasema kweli kwa shetani kuna masharti, kwa sababu hata pale kwa Yesu tunakumbuka bwana King Cobra aliambiwa kama kweli we mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu aliambiwa Yesu, kama kweli mwana wa Mungu basi nisibadilishe mawe haya ya mkate. Sharti la kwanza, Yesu akasema mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litakalo kwa kila kinywa cha Bwana. Akapata pale tena Ibilisi akampeleka wapi? Akampeleka nyikani. Panda juu ya ghorofa, jitupe chini. Akajitupa chini. Usijaribu Bwana Mungu wako. Akaambia tena nisujudie, kuna miliki. Kwa hiyo kwa shetani jamani kuna masharti, na masharti ni kile unajua haya majini. Sisi Mungu aliumba mbingu, aliumba majini, malaika na mapepo, ambao majini yamegawanyika. Kuna ruhani, afriti, subiani, pepo. Kila ruhani anakuwa na mgawanyo wake. Kila jini lazima uone, je, unalitii jini ili likupe fedha, lazima ulitii kwa sharti fulani, na masharti yametofautiana kutokana na wewe hela ambayo unataka. Unataka kufanya kitu gani? Wewe unataka muujiza, unataka kupata pesa kiasi gani? Ufungue nini? Inategemea na sharti. Kuna masharti magumu Na masharti mepesi. Mepesi kwa wale ambao wanataka tu gari, nyumba nzuri ya kifahari, upate kazi nzuri, upate hizi nyota nini, wewe ni jepesi. Ila ambao mwingine anataka labda range 10, anataka sijui nyumba 15, anataka sijui apate bilioni 80 huko. Huyo sharti lake linakuwa linaongezeka nini? Na jini. Kwa hiyo kila sharti linakuwa na jini yake, kila pesa ina jini lake na sharti lake. Kwa hiyo sharti mengi huwa sio, yani niwape siri. Nitoe siri, nisitoe siri?
Wape siri kidogo.
Niwape siri kidogo jamani. Masharti ambayo mtu anafanya jamani, majini haya hapa huku hapa kama mitego. Yaani unapotaka kufanikiwa kwenye chama chetu cha Masonic, unapotaka kutii sharti fulani, unaweza kuna mwingine pia anapewa sharti labda aende alaye na jini au ulaye na maiti. Jamani, ile pale inakuwa sio maiti. Ile pale inakuwa ni pesa. Yaani ni mtego tu, unataka jini likuone, je, wewe ni jasiri? Kwa hiyo ninavyo ukija kwangu nikwambia King Cobra, nenda kalaye kaburini, nenda. Pastor Ezekiel nimwambia hivi mara ya kwanza alipokuja. Pastor Ezekiel, nenda porini utakuta simba. Akaenda porini. Alimkuta simba, mkamue maziwa. Naogopa King Cobra, nikamwambia pumbavu, usiogope. Nenda kamkamue simba. Yule pale jamani anakuwa sio simba, ni mtego tu. Kwa hiyo ile pale jini kwa mtego tu likupima imani. Je, unaweza? Hata pale Yesu pale angetupa chini Yesu asingedondoka.
Huo ni ujasiri.
Lile pale ni shetani ambaye anataka tu lione kama lingempa nini miliki. Kama angena watu msujudie. Mawe angabadilika mkate. Kweli watu wangekula wakashiba. Kwa hiyo jamani nawaambia hivi kweli jamani. Masharti jamani. Sharti ukiambiwa hivi jamani nenda kalale kaburini. Nenda kalale. Kuna mwingine pia alikuja kwangu huyu Nabii Stefan. Alikuja kwangu yeye tukampa jini shanta. Akaambia kwamba nenda sehemu fulani barabarani. Ukifika pale barabarani pale pale kuna magari yatapita mengi. Usiyakwepe. Kweli akaenda kakaa. Magari akapita jamani. Gari hili hapa sehemu mbele yako inapita hapa. Hakukimbia. Fa! Kumbe tu ni upepo. Kwa hiyo jini nakupa sharti kupima imani. Je, unaweza? Kwa hiyo ukiweza huo mtego unafanikiwa. Kwa hiyo masharti yako hapa. Kwa mfano ukisoma kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 8. 4 mstari wa 8 anasema kwamba kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zake za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia haya yote nitakupa ukianguka na kunisujudia. Kwa hiyo kuna masharti ambayo inabidi yafanye. Pia Mathayo 7:13. Mathayo 7:13 anasema kwamba ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, na wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imsongayo iendayo uzimani, na waionao ni wachache. Ndio maana naambiwa ingieni mlango wapi? Mwembamba. Hii ni sharti ambayo Mungu ametupa. Ili ufanikiwe lazima uje uingie mlango nini? Mwembamba, ambao ni mlango wa chama, mlango wa shortcut. Ambao anasema hivi hapa, naomba usikie kwa makini. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waingiao ni nini? Ni wachache. Wanaofanikiwa ni wachache walio katika huko. Ndio maana angalia orodha ya maskini matajiri, hivi wengi.
Orodha nyingi ni ya maskini.
Kwa hiyo matajiri tupo wachache kwa sababu tulikubali kuingia nini? Mlango mwembamba. Kwa hiyo ukitii sharti, ukiambiwa pita sehemu, jamani kuna mwingine anaambiwa jamani ingia ndani. Mwingine kuna sharti lingine anaambiwa chukua paka. Chukua paka. Akachukua paka. Alipitia kwangu. Na natoa siri ambazo watu wengi wanakuja mimi naunganisha. Nikamwambia tafuta paka mweusi, ni Mkenya. Paka mweusi akamtafuta. Nikamwambia yule paka mchukue muingize ndani kwako. Akae siku tatu. Akakaa siku tatu. Baadaye hapo mchukue ukamchinje pembezoni mwa nini? Mwa mto. Nikamwambia chola kama alama ya pembe tatu, alama ya Lucifer akachora. Kaa pale, chinja. Pale zitapiga radi, usiogope. Radi ya kwanza, radi ya pili. Ule pale ni mtego tu, hiyo ndio sharti. Kwa hiyo ukilitii ukiweza, baada ya hapa kachinja, nikamwambia paka mchukue mfukie, akamfukia. Rudi kesho. Mwakuta nini? Alikuta bilioni karibia 98.3. Kwa hiyo zile ni pesa tu. Kwa hiyo ukaambiwa la na maiti Pastor Ezekiel sharti ambayo amefanya
Ina maana hata hawa watu wanaambia bwana changia kidogo ili ufanikiwe. Unakuwa tu ni mtego ili mtu apite aende zake kwa
ni mtego tu. Ukiambiwa changia kitu fulani, watu wengi wanaona si hela zake hizo nini, ukiambiwa toa nini tufanye kafara, toa jamani, toa mwana kondoo, toa maana nini tuchinje.
sababu hata Biblia.
Kwa mfano hapa soma Kutoka 12 mstari wa kwanza. Kutoka Mambo ya Walawi
Anafunua kitabu cha Biblia, analileti ujue na utambue kwamba nini ambayo dunia inaendelea. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zinavyokuwa hewani. Unaambiwa utoe mwana kondoo aliyenona. Hicho ni kifungu cha Biblia ambavyo vinaandika.